Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu nyote mlioko diaspora na mlioko Mombasa County. Wallahi ninasikitika sana jana kumwona rais pia naye ataka kutuweka sisi watu wa Mombasa tena katika hali ile ile ya umaskini, kuturegesha kuwa maskini, ya kwamba ati amwindozi Machele Abdul Swamad. Hawa ni project za Joho ndugu zanguni, hawa ni project za Joho. Machele enda table nini ndani ya bunge? Machele enda table nini ndani ya bunge? Abdul Swamad atatumiwa tena vile vile na kina Ali Hassan Joho. Alafu Abdul Swamad tunaekewa sisi Francis Thoya. Jamani, tupimeni viongozi. Machele si kiongozi, Machele si kiongozi. Machele kuzungumza mwenyewe matatizo. Machele mimi nitamnunulia masufuria kupika mchele. Machele si kiongozi, mwajileta matatizo. Alafu wana Old Town waekewa Machele, wana Mvita waekewa Machele. Ndugu yangu Sankara yuanambia leo wana Old Town wakubali kuletewa Machele, na Machele huyu huyu ni kikaragosi wa kina Ali Hassan Joho. Sankara yuanambia ndugu zetu wa Old Town bado matatizo wayataka. Nawaambia hapana, safari hii ni Omar Shalo ndani ya Mvita, Mvita 1. Lakini leo kama wana Old Town wajua watu wa Mvita, sisi tuwatahadharisha kwa sababu nyinyi mlipata tabu sana, hususan watu wa Old Town. Msijiletee matatizo na Machele. Machele huyu hana ajenda zake na kina Ali Hassan Joho, hana ajenda na nyinyi Machele. Machele kikaragosi tu Machele. Lakini kama mnataka kujiletea matatizo wana Mvita, chagueni Machele. Lakini mimi nawaambia ndugu zangu, nawaomba kura zote tumpateni Omar Shalo, kura zote za Mvita tumpeni Omar Shalo. Lakini Machele mwenye macho haambiwi ona, ya kwamba kama Machele nyinyi mmeona yuko na Ali Hassan Joho na Abdul Swamad, na Machele huyu huyu pia yuwasukuma, hajijui, hajitambui, yajitembelea tu, hajijui, hajui yuwafanya nini. Machele enda table nini Machele? Machele aweza kuzungumza vipi? Jamani, msijilete matatizo wana Mvita. Machele si kiongozi, japokuwa yuko karibu na rais. Rais yuenda zake nyumbani, Rais atamsaidia nini rais? Kwa hiyo mimi nawaambia wana Mvita, Machele si kiongozi. Kitu kingine ninachozungumzia ndugu zangu ni ya kwamba leo tumepata mhubiri mzuri sana wa dawa, ndugu yetu Sadati, lakini kama ni ubunge hauwezi. Sadati afaa awe mhubiri kwa sababu mahali kote yuwatembea kwenye stage za Tanzania, wenye kuuza mabuyu, enda nyumba kwa nyumba watoa dawa. Huyu si kiongozi, huyu afaa awe mhubiri wa kutoa dawa. Sadati leo wazunguka watoa dawa huku wajionyesha pale malulu risasi nini. Sadati ndugu yangu, mimi nakuomba Sadati, na nilikwambia kitambo, nilikwambia Sadati, pale mahali ulipopakosea nenda kabla mambo hayajaribika, mambo yashakwisha. Sasa Sadati uenda wapi? Lakini usijali, tutakupa kazi Omar Shalo atakapochaguliwa. Omar Shalo kama nisikia, eka nafasi moja ya Sadati hapo. Inshallah utaapishwa kama mbunge wa Mvita Omar Shalo. Lakini mtachagua Machele. Machele kiongozi mwenyewe yule, mkimuona nyinyi mwamuona vipi Machele? Machele mwamuona vipi? Enda zungumza nini? Scout yule Machele. Machele ni scout. Si kiongozi, ni scout. Sasa nyinyi watu wa Mvita mnachagua scout nyinyi? Scout. Scout wa kuangalia paka. Paka. Jamani, msijilete matatizo. Mkiwa mikononi mwa ndugu yetu Omar Shalo, mko mikononi salama. Watu wa Nyali mkiwa mikononi mwa Mohamed Ali, mko mikononi salama. Watu wa Likoni mkiwa mikononi mwa ndugu yetu Mohamed Mwaima, mko mikononi salama. Jomvu hatuna kiongozi wa UDA ndani ya Jomvu, hamna. Labda ma MCA, lakini mbunge wa Jomvu wa UDA hakuna. Hili nakwambia Sarai na mapema, hamna. Lakini kura zote tumpateni ndugu yetu Hassan Sarai kwa wingi sana kama gavana wa Mombasa alikomboa hili jimbo. Lakini kwa Senator Mwaguya ni kikaragosi wao. Senator Mwaguya ni project ya kina Ali Hassan Joho, narejelea tena. Mwaguya ni project wa kina Ali Hassan Joho. Mimi nawaambia ambaye anapinga apinge. Leo ndugu zetu madaktari wamekosa mishahara miezi mingapi? Miezi mitatu ndani ya Mombasa County. Nani anayezungumzia? Aliamini sio somo peke yake.
Leo anazungumzia masala ya ndugu zetu madaktari na wafanyikazi wa county government ya Mombasa ni Alamini Sosomo. Nani anazungumzia? Huyo kikaragoso Mwague yuko wapi? Mtu amfanya na Ali Hassan Joho miaka 15 atakutetea nini wewe? Mtu alikuwa anamsaliti Sarai ndani ya Seneti, atakutetea wewe na mimi? Jamani, tuweni macho. Tuweni macho. Project ni wengi, tuzikataeni hizi project za kina Ali Hassan Joho zote, ndio tutajikomboa mji. Lakini kama tutathamini pesa, tutalia. Na waomba ndugu zangu wa Chuda, tumpatieni ndugu yetu Samiri. Ndugu zetu wa Mikindani, tumpatieni ndugu yetu Arafat kama MCA. Ndugu zetu wa Miritini, tumpatieni ndugu yetu Mwinyi Faki, MCA wa Miritini Mwinyi Faki, tumpatieni kura, tutajikomboa. Lakini kama tunataka kurudi tena kwa zizi kujifunga silisili, ndugu zangu ni ndani ya Mombasa County, tuchagueni kina Machele, sijui kina Abdul Swamad. Hawa wote ni project. Abdul Swamad hana ajenda na watu wa Mombasa. Ajenda zao ni kutupora sisi ndugu zetu. Kwa hiyo ndugu zangu ni tuweni macho na hawa watu bwana. Kura jamani, tupigeni kura kwa amani. Tupendane kama zamani. Lakini kama tutaleta tena matatizo tena, tumelia kwa miaka 10. Leo mpaka stadium zimekufa. Stadium zimekufa licha wafanyikazi. Na hii yafanywa ni siasa kuwanyima mishahara ndugu zetu wa county government ili wapige project zao ndo wapewe. Hata wapata nini? Miezi mitatu watu wanakula nini? Alafu tuliambiwa kuna vyama vya kutetea haki za kibinadamu. Sasa hii kuvunja haki za kibinadamu hawa wafanyikazi wa county government, Hussein Khalid yuko wapi? Huyu Hussein Khalid yuatetea nini? Alafu tuambia kuna Murshid. Murshid ana nini? Si ni wakili yeye? Bwana hayaoni, anazungumzii. Yeye wataka yule aondoke yeye akae. Murshid si kiongozi. Amefanya katika nyadhifa mbalimbali katika serikali Murshid. Amesaidia nini? Wacha sisi watu wa Jomvu, watu wa Old Town wasaidia nini Murshid? Hakusaidia lolote Murshid. Yeye ni utiba na utiba. Tiba, katiba na utiba. Murshid. Sasa tule katiba na utiba. Murshid. Murshid vipi ndugu yangu wewe? Japokuwa mpata funds kutoka huko Uingereza na kina Zauri, hakuna kitu. Murshid, hakuna kitu, wewe ni project yao hao. Sisi tunakwambia wewe ni project Murshid. Wewe ni sawa sawa na Machele ma project. Mimi nawaambia ndugu zanguni, tusikosee. Haya mimi nazungumza na hasira ndugu zangu, tujikomboe. Tuweni chini ama juu ya mikono ya ndugu yetu Hassan Sarai, tutajinasua. Sarai tumpatieni kura za kikweli kweli, tumwezeshe awe na usemi katika county government ya Mombasa, Hassan Sarai. Lakini sijui mwekewa Machele, mwekewa Abdul Swamad, mwekewa sijui Francis Thoya, zote hizi ni ngoma zao chakacha. Tutakujalia ndugu zangu, mimi nawaomba wana Mombasa, nawaomba kura zote tumpateni Sarai kwa wingi. Na mimi sijawahi kuona seneta anayezungumza mambo ya ukweli lakini hana kitu. Seneta anayetembea na pikipiki hana kitu, lakini maneno yake yatia imani na kutetea ndugu zetu. Aliamini si wasomo. Huyu ndiye kiongozi, aliamini si wasomo. Lakini machagua si project, sijui kina Machele, sijui kina Misi Maguya, hawa ni project wa kina Hassan Joho. Na yeye tulimwambia Sarai, wewe wamweka huyu Maguya ni project yao. Lakini Sarai wapi? Sisi tunakuombea Sarai, hili jimbo ulikomboe, ulichukua ukomboe ndugu zako ndani ya Mombasa County. Na mimi naamini, tunaamini utaleta mabadiliko ndani ya Mombasa County ndugu yetu Sarai. Lakini Abdul Swamad ni kikaragosi wao. Sasa hii wanajiharia kina Abdul Swamad. Kusikia Sonko anambaki Hassan Sarai wanajiharia. Lakini nawaomba ndugu zangu ni watu wa Mombasa, siku ya kura tujitokezeni kwa wingi, kwa amani, tumpigeni ndugu yetu Hassan Sarai. Hili jimbo lishakwenda, lishawatoka hawa jamaa, jimbo lote sasa liko chini ya Hassan Sarai. Jimbo liko chini ya Hassan Sarai. Mimi nawaomba ndugu zangu tusipotezeni muda. Tarehe 9 ambaye hajiwezi ni mgonjwa tumbebe tumpelekeni. Tulete mageuzi halisi ndani ya Mombasa County. Lakini tukikosea kwa wabunge, mbunge hatuna shaka sisi wana Mombasa County hatuna shaka. Viti vitatu tuko navyo tayari sisi ndani ya Mombasa. Mvita Omar Shalo, Nyali Mohamed Ali, Likoni Mohamed Mohamed. Hii viti havina shaka. Lakini kama tutapoteza maboya, sijui tufocus, sijui kina Katerina, tutajileta matatizo.
Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zanguni, tusichague watu hawa wa kucheza sengenya, Vugo, kina Sadati, kina Machele, hawa si viongozi. Mimi nawaambia siku ni hii ndugu zanguni, tupimeni viongozi watakututoa kwa shida. Leo watoto shida zilizojaa ndani ya Mombasa County, vijana hawana kazi, Sarai atapatia kazi. Leo madaktari wameshindwa kujinasua, mpaka wanatuleta vilio vyao sisi, wanatuletea vilio, profesa tuzungumzie. Imefikia wapi? Na wako na maseneta, wako na viongozi, lakini wapi? Jamani, tumuogopeni Mungu, tumpatieni Hassan Sarai atukomboe hili jimbo. Leo nawaambia wanajaharia waliposikia Sonko yuko juu ya majukwaa anamfanyia kampeni Hassan Sarai, pia yeye ni mwana mageuzi Mike Sonko. Lakini leo tutakosea maboya, turuke mikojo, tukanyage mavi, tumpate na Abdul Swamad, tutajiletea matatizo. Abdul Swamad ende nyumbani, ende nyumbani, ende nyumbani. Leo anatuambia amesikizana sijui nini, mikahawa ya shisha iko itakuwa mingi, mikahawa ya shisha, mikahawa ya shisha itakuwa mingi. Mimi nawaambia mikahawa ya shisha itakuwa mingi hawa jamaa wakianguka. Hawa wote project za kina Hassan Joho tusibwage. Maana kuchanganyikiwa kwao itabidi waende wakatumie shisha. Hawa watakapoanguka watakuwa waraibu wa shisha tena sana. Kwa hiyo mimi nawaombea ndugu zangu ni Jumaa hii na kipindi hiki. Ndugu zanguni, tumpatieni kura zote Hassan Sarai, Omar Shalo, Mohamed Mwaima, Mohamed Ali kwa wingi. Hivi vikaragosi vitaisha katika ulingo wa kisiasa, hawa wataenda nyumbani mapema. Na waomba ndugu zanguni, niko chini ya miguu yenu, tumpatieni Hassan Sarai, tumpatieni Omar Shalo, tumpatieni Mohamed Mwaima, tumpatieni Mohamed Ali kwa wingi. Hawa watu waondoke katika ulingo wa kisiasa. Kina Ali Hassan Joho wametufunga mpaka ndugu zetu wanateseka madaktari, lakini mzungumzaji wao ni sisi na ndugu yetu Alamini si wasomo. Kama seneta wa Mombasa County Alamini si wasomo. Huyu ni kijana jasiri, Alamini si wasomo. Wallahi maneno yake alinitachi mimi. Sankara anakwambia kura yako huko Ulaya mpatie Alamini Sosomo. Leo ndani ya Old Town msitambue pesa. Pesa Machele anazo, lakini na nyinyi mtalia. Machele atawapa pesa lakini mtalia. Ndio yale kina Hassan Joho anapotoa pesa sasa twalia. Tumelia muda wa miaka 10 tulikuwa tukiwaambia sisi na ndugu yangu Thabiti. Mimi na ndugu yangu Thabiti tukiwaambia mtachukua pesa mtajiletea matatizo. Na ndio alikuwa mkichukua pesa tumekaa miaka 10 bila maji bila lolote chini ya utawala wa Hassan Joho. Je, mmeona mkoona? Leo mwataka kumregesha tena Mheshimiwa Abdul Swamad tena mulie. Jamani, hebu tumpigeni Sarai tumwangalieni miaka 5 atakavyotupeleka ndani ya jimbo hili. Wallahi mimi naombea Mungu watu wa Mombasa County, mfunguke akili, tumpatieni ndugu yetu Hassan Sarai kura kwa wingi. Seneta hapo nakwambia hamna shaka Alamini si wasomo. Ndiyo kiongozi jasiri, lakini hana kitu ndugu yangu. Hana kitu. Kama kwani nyinyi mthamini utenda kazi, basi mpatieni Alamini si wasomo. Lakini kama leo mwataka tuwavugo kina Sina Sadati, mwataka tuwavugo kina Machele, twajiletea matatizo tena. Twajiletea matatizo tena ndugu zanguni. Ile kuwa na rais karibu, sijui rais mwenyewe ana property zake yalilia ndani ya Mombasa County. Poti ana biashara zake. Sasa hawa watakuwa walinzi wa rais kina Machele, kina Abdul Swamad. Je, hizi tuzikataeni? Hizi project za rais na Raila Odinga tuzikatae. Za kina Machele, kina Abdul Swamad tuzikataeni ndugu zangu. Ndio tutajikomboa sisi kama watu wa Mombasa County. Ng'oa mti, panda mti.